Ni matumaini yangu kuwa umzima kwa mara nyingine tena. Karibu katika makala yetu ya siku ya leo ya Mnyonge Msema Kweli, ikiwa leo tunamzungumzia mwanadada fulani anayetambulika kwa jina la utani la Mtoto Rangi ya Pesa. Mimi ni Mwajenjewa Suleiman Ndiani na hii ni Key TV Kenya. Karibu. Mtoto Rangi ya Pesa, hili ndilo jina lake alilokuwa nalo tangu akiwa nahodha wa kipindi kwa redio iliyoko mjini Kwale. Jina lake halisi anafahamika kama Bahati Ngazi. Awali watu walimfahamu kama mtangazaji wa redio kwa mbwembwe za kutamba na lugha ya Kiswahili anapokuwa redioni. Aliwahi kufanya kipindi cha taarabu katika redio fulani mjini Kwale kwa kujenga jina zaidi kuwa mtangazaji bora wa kipindi cha taarabu, hali iliyosababisha kufanya uhamisho na kujiunga na kituo kingine cha redio mjini Mombasa na kuendeleza kipindi cha taarabu na kuchanganua vitabu vya fasihi vinavyotumiwa katika shule za sekondari, akiwa na baadhi ya walimu katika kipindi chake cha ushairi na fasihi. Ghafla ndoto zake za kufanya kazi redioni zikazima na kuanza kurasa mpya za ushereheshaji uliomkidhi majukumu yake hadi sasa. Kwa sasa Bahati Ngazi ndio MC tajika katika kaunti zote za Pwani. Licha ya umbile lake zuri, Bahati Ngazi pia alibarikiwa na sauti nyororo inayowavutia watu wanapokuwa jukwani. Vile vile mbwembwe za Mtoto Rangi ya Pesa na mauno yake anapocheza densi jukwani, hususan kwenye sherehe za harusi, zinazidi kuwavutia mashabiki wake. Bahati, mtoto mwenye bahati zake, anasema siri ya mafanikio haya yote ni kujiamini, kuwa jasiri, uaminifu na kuweka Mungu mbele kila siku. Hii ndiyo safari ya MC Bahati, MC asiyekuwa na doa, MC mwenye matavu matavu, MC mrembo, MC mtoto rangi ya pesa. Na hapo ndipo natia kikomo mwa makala yetu kwa siku ya leo. Mimi nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Mwajenjewa Suleiman Ndiani, au ukipenda zaidi kwenye kurasa za Facebook, Twitter na Instagram. Endelea kuganda nami kama Daktari Kishabi. Na hii ni Key TV Kenya. Kumbuka kutufuatilizia katika mitandao yetu ya kijamii kama Key TV Kenya. Karibu.